Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022, Jumatatu katika Juma Kuu. Wazo kuu la leo ni kuhusu upendo, ukweli na sadaka. Karibuni tusikilize Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane
Nawajua wale niliowachagua.
sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakula pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Neno la Bwana. Basi karibuni kwa tafakari ya somo hili. Ndugu zangu wa Kristo, tukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 14 hadi ya 17 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 16 hadi ya 17, ilielekeza kwa mara tatu kwa mwaka waume wote wa Israeli kuhudhuria Yerusalemu mbele ya Bwana kwa ajili ya sikukuu za vibanda, sikukuu ya Pasaka na sikukuu ya Majuma. Na Yesu akitambua hilo kama mmoja wa Wayahudi, ni siku sita kabla ya Pasaka, jioni amefika Bethania akielekea Yerusalemu. Anaenda Yerusalemu akijua makuhani na Mafarisayo walitoa amri akamatwe, kama ilivyo katika Injili ya Yohana sura ya 11 ya 57. Kesho yake ndiyo Yesu aliingia Yerusalemu na shangwe la kimasia, na hiyo ndiyo Dominika yetu ya Matawi. Yesu anaelekea Yerusalemu kwa ajili ya kukabili mateso, kifo na baadaye ufufuko, ambavyo ndiyo ukamilifu wa utume wake. Basi amefika Bethania, na akiwa Bethania nyumbani mwa Lazaro, Mariamu na Martha, Mariamu anachukua mafuta yake ya gharama kubwa na anampaka Yesu miguuni, ikiwa ni kielelezo cha kifo na maziko ya Kristo. Kwa tendo hili, Mariamu anaondoa kikwazo cha yeye kujitoa kikamilifu kwa Yesu. Anatoa kile cha thamani kubwa kwake, na hivi yuko tayari kujikabidhi kikamilifu kwa Yesu. Tendo hili la kujikabidhi kikamilifu kwa Yesu linadhihirishwa na kufuta miguu ya Yesu kwa nywele zake. Ndugu zangu katika Kristo, yawezekana tuna mambo yanayotuzuia kujitoa kikamilifu kwa Yesu. Hayo ndiyo kwetu yanayoonekana kuwa ya thamani. Yawezekana yakawa ni mali au mazoea fulani ya dhambi. Basi tunaalikwa leo kuyatoa hayo ili tuweze kujitoa kikamilifu kwa Yesu na kuwa mali yake, mwili na roho kwa pamoja. Ndugu zangu katika Kristo, upendo wa Mariamu ulipita mvuto wa gharama yake. Upendo wa kweli hulenga furaha baada ya tendo jema. Hauna bajeti wala haujutii kufanya jambo jema.
Pia upendo huwa na unyenyekevu wa kuwahudumia watu bila kuona aibu au usumbufu. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu alijua gharama kubwa ya manukato ile, lakini hakumkataza Mariamu kufanya alichokifanya kwa sababu alijua ilikuwa ni maandalio ya maziko yake mwenyewe. Na Yesu pia alijua kwamba maskini wangekuwepo siku zote katika taifa la Israeli, na aliona kwamba siku zote lilikuwa ni jukumu la kidini la watu kuwasaidia maskini. Na pia alifahamu kwamba wanafunzi wake walikuwa bado na nafasi nyingi sana, fursa za kutosha kuendelea kuwasaidia maskini ambao wangekuwepo siku zote. Lakini kwa siku hiyo alitaka kuwaonesha kipaumbele, waelekeze upendo wapi kwa muda mfupi uliokuwa umebakia. Katika upande mwingine, Yesu alimwaminisha Yuda fedha ya mitume, japo alijua atamsaliti. Yesu alimuhitaji na kumpa fursa ya kujifunza. Yuda alikuwa na uwezo wa uhasibu, lakini vishawishi siku zote huja kwa utamu na kujishikiza kwenye neema na vipaji maalum tulivyojaliwa. Yuda baadaye alikuja kukosa uaminifu hata akamsaliti Yesu kwa ajili ya vipande 30 vya fedha. Jicho la Yuda linaona upendo mkuu wa Mariamu kama ufujaji wa mali, na siku zote ni kwamba mtu huona au kuguswa kulingana na alivyo ndani yake. Nikiwa na maana kwamba ukiwa na upendo na mtu ni rahisi sana kumvumilia, lakini kama unamchukia unaweza ukamkosoa kwa vikali sana, hata kama ni kwa kosa dogo atakalokuwa amelifanya. Ndugu zangu katika Kristo, sehemu ya mwisho ya Injili hii ya Yohana inatuonesha kuwa watu wengi walitaka kumwona Lazaro akiwa hai, na tukumbuke ya kuwa Yesu alikuwa amemfufua Lazaro kutoka wafu, na hii lengo la Lazaro kufufuliwa kutoka wafu basi ilitetelesha mafundisho ya Masadukayo ambao moja kwa moja walifahamika kutoamini ufufuko wa wafu. Basi wakawa wameweka mpango wa kutaka kumuua Lazaro ili mafundisho yao yaendelee. Tunaweza tukathibitisha kwamba wao hawakuamini ufufuko wa wafu katika Injili ya Marko sura ya 12 aya 18 hadi ya 27, na pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya 30 hadi sura ya 23 aya 10. Siku zote maslahi binafsi huingilia sera na utekelezaji, na hivyo inaendeleza unyonyaji duniani. Uongo unaweza kudumu kwa muda, lakini pindi ukweli ukija, haihitaji nguvu nyingi kuuelezea. Tukumbuke ya kuwa Yesu mwenyewe alisema yeye ni ukweli, njia na uzima, na Yesu huyo ndiye ukweli wote ambaye Baba alitaka kutuambia kuhusu yeye.
Usaliti wa Yuda.
Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Emmanuel Elias wa Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa pili katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.